Tazame mahali tukaapo, mbele yako ELISHA ni padogo kwetu, basi twende mpaka kule Yorodani, twakuomba ELISHA usikie. Kila mtu apeleke mti mmoja, tukajifanyie mahali pa kukaa, kisha tukaishi salama. Kila mtu apeleke mti mmoja, tukajifanyie mahali pa kukaa, kisha tukaishi salama.
Mmoja wao akamwambia ELISHA akisema, ewe ELISHA, nakusihi usikie na uende pamoja na watumishi wako. ELISHA akajibu, nitakwenda nao. Mmoja wao akamwambia ELISHA akisema, ewe ELISHA, nakusihi usikie na uende pamoja na watumishi wako. ELISHA akajibu, nitakwenda nao.
ELISHA kaenda pamoja nao. Walipofika Yorodani, wakakata hiyo miti, lakini mmoja mmoja wao akikata hiyo boriti, chuma cha shoka kikaanguka.
Majini yakalia sana akisema, ole wangu, kwani kile chuma kiliazimwa. Majini yakalia sana sana akisema, ole wangu, wangu, kwani kile chuma kiliazimwa. Kaonyesha kukata tamaa, moyo wake ulihuzunika, akiwaza kile chuma. Kasahau kama kuna Mungu, Mungu wa miujiza. Ni Mungu kwa watu wenye shida, Mungu kwa watu wenye mashaka. Yeye huwatia moyo moyo wale waliokata tamaa, huwabembeleza bembeleza mioyo yao, huwapa maneno mazuri ya kuwatia nguvu. Yeye ni Mungu mwenye huruma.
Siku zote Mungu huondoa dhiki kwa wale wanaoweza kumtegemea yeye. Sababu shida huziondoa. Jawabu lako mwanadamu